Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika dimba la Mkapa majira ya saa 10 jioni ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya KMC Kinondoni Manispaa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa vikosi vyote hivi viwili kuweza kutupa moja ya mchezo safi sana wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 23. Ifahamike katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kutengeneza mashambulizi, huku klabu ya soka ya KMC nao pia wakiweza kutengeneza mashambulizi, lakini ilipofika dakika ya 38 kupitia kwa mshambuliaji anayechipukia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club raia wa Tanzania Clement Mzize, mara baada ya golikipa David Kisu kufanya makosa mara baada ya kona kupigwa kwa kikosi cha timu ya soka ya KMC, basi mchezaji huyu Clement Mzize akaweza kuitanguliza klabu ya soka Yanga Sports Club kwa bao safi, bao ambalo ameweza kulifunga mara baada ya golikipa David Kisu kuweza kuupanchua mpira uliopigwa kona na kuweza kuliacha lango lake likiwa wazi. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kuscore goli moja na ni goli lake la pili kwa sasa kunako ligi kuu ya NBC kwa nafasi ambazo mchezaji huyu Clement Mzize anapewa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Fahamika kikosi ambacho cha Yanga kimeweza kufanikiwa kuanza siku ya leo, golini alianza Djigui Diarra, namba 2 Kibwana Shomari, 3 David Bryson, 4 Baka, 5 Mnyeto, 6 Mauya, 7 Kisinda, 8 Sure Boy, 9 Clement, 10 Aziz Ki, 11 ni Dickson Ambundo. Kwa kikosi cha Yanga ambacho